Huku athari za virusi vya korona zikiendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni, muungano wa tabibu umepaza sauti kuhusu matatizo ya afya ya akili yanayowakumba wahudumu wa afya na madaktari. Akizungumza kwenye kongamano la siku tatu huko Kisumu, Profesa wa utabibu Lukoye Atwoli ametaja kuwa utafiti unaonyesha kuwa kabla, wakati na baada ya mlipuko wa COVID-19, thuluthi moja ya madaktari humu nchini walipatwa na msongo wa mawazo na kuweza kuwasukuma wengi kutumia pombe kupindukia. Muungano huo sasa kwa ushirikiano na hospitali ya Chiromo umejitwika jukumu kuhakikisha afya ya akili ya madaktari inapewa kipaumbele.
There is a very close relationship between all manner of medical conditions, whether one is thinking about diabetes, whether one is thinking about heart diseases, whether one is thinking about neurological conditions, or even conditions like arthritis. They all have a very important relationship, both as a cause and effect.
At this conference today, we intend to discuss the implications of these findings and how doctors can take care of themselves so that they can take care of their patients better.
Apart from the physical interaction, also interacts with the body through the mind. And people may not realize that the mind can actually make you sick.
Kwa miaka na mikaka, haki ya mwanamke ya kumiliki, kurithi, kuuza mali au ardhi nchini Kenya imekuwa ikikandamizwa kutokana na mila na desturi ambazo hutoa ruzuku kwa wanawake kumiliki ardhi kupitia ndugu zao wa kiume. Kama anavyotuarifu Bramwell Bwire, wanawake wa mkoa wa Nyanza na mkoa wa Magharibi ndio wanaoongoza kwa visa vya kubaguliwa zaidi katika sekta ya umiliki wa ardhi, ikizingatiwa takwimu zilizotolewa na shirika la ardhi hapa nchini Kenya.
Hii shamba alikuwa ya babu. Sasa alikuwa shamba kubwa kabisa. Na wakati nilipatikana hii kwa boma, nilipata niko na pande yangu na yeye iko na pande yake. Analima pande yake na mimi nalima pande yangu. Tena nilipata tu kama wameweka mawe hivi. Sasa yote aliuza, nikabaki na nafasi. Na nafasi hii wachifu wamekuja wameongea, hata sipati usaidizi.
Huyu ni Maroli Akinyi Akech kutoka kijiji cha Karaombo, eneo bunge la Kisumu Magharibi. Hapa pindi anapofariki mumeo, unapoteza dhamana yako katika familia, unapoteza haki yako ya kumiliki ardhi, na hali inakuwa mbovu ukitokea kutokuwa na mtoto au kuzaa wasichana tu.
Mshangazi yangu kutoka nyumbani kwetu.
Mama huyu wa watoto sita alizaliwa mwaka 1957 na kuolewa katika kijiji hiki mwaka 1974. Mumewe alifariki mwaka 2008. Kisa chake kinawahusisha shemejize walioanza kuvunja mipaka katika kifungu chake cha ardhi. Kila wakati walipokuwa wakilima wangevuka hadi upande wake, na hii iliendelea kwa muda mrefu.
Nimeteseka hata kupita kiasi. Hata mtoto wangu alijinyonga, nimesika pale, na bibi yake nimesika pale, na mjukuu. Anataka niende wapi sahi? Mimi naweza kufanya kazi gani sahi? Sasa mimi naomba tu mtu ambaye anaweza kunisaidia kwa maneno hii shamba, nipate title deed yangu, nikae tu, hata ninateseka namna gani, sitaenda kwake niombe yeye. Nataka tu ni haki yangu arudie, mimi nikae kama wabibi wengine ambao bwana wake wao walikufa na wamekaa wamelinda hapo.
Barkorwa, eneo bunge la Seme. Jen Apondi Jura ni mwingi wa majuto ya kuwa mjane. Alizaliwa akiwa hana uwezo wa kuzungumza na baadaye kuolewa kwa Jura, mwanamume aliyekuwa na mkomo wa mwili. Mumewe alifariki dunia mwaka 2000 na tangu hapo mama wa wasichana wawili amekuwa akiishi kuzimu duniani.
Sasa ameshakaa kwa maisha ya kuhofia sana. Ana watoto wawili wasichana, mmoja ameolewa lakini huyu Dolphin bado hajaolewa. Imefanya Dolphin hawezi enda pale popote, manake akitoka wanapiga mamake. Mamake pia hawezi kushinda kwa hili boma, anatoka asubuhi anarudi jioni juu anahofia maisha yake.
Na mimi nimezaliwa hapa, sasa mimi ni wa 88. Sasa niko na 34. Na nimezaliwa hapa, mimi najua hapa kwetu babangu pia alizikwa hapa.
Mwanasheria Clifford Obiero wa jiji la Kisumu anasema mfumo wa kupasisha hatimiliki za ardhi kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine inasalia changamoto. Vifungu vingi bado vimesajiliwa kwa majina ya mababu.
If I was married in this particular family and my husband is dead, Then the next in line and the closest consanguinity with my husband is myself. That which ought to devolve to my husband devolves to me. In my absence, it devolves to my son or grandson.
Hata hivyo, hili linaonekana kubadilika kufuatia ujio wa shirika la kiraia linalolenga kutoa msaada wa kisheria bure, kuandikisha dhulma na kufufuliwa upya kesi zilizotupiliwa mbali kiharamu ili kuwahakikishia haswa wajane haki zao. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Vijana wameombwa kujitokeza na kutumia talanta zao na mitandao katika kuanza na kukuza biashara zao kama njia mojawapo ya kujiajiri. Wakizungumza katika sherehe